Vipi wapenzi watazamaji wa Ramsey TV michezo na burudani, mtangazaji wako unaitwa Nei, nyuma kamera ni Ramsey na kiongozi hapa na mdau wa soka. Vipi kaka?
Salama salama.
Salamu alaikum.
Niko msawa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa King Villa.
King Villa, mdhamini mkuu wa King Villa,
Yeah. Ndio mdhamini mkuu wa King Villa ka CEO.
CEO. Nieleze maana CEO ni nini?
Ah, mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Yeah.
Shukrani sana. Kaka, leo nakuona kwenye mtoko wa Dafesta 2025.
Ndio, nimealikwa.
Umealikwa.
Nimealikwa mimi ni presenter hapa, nimepewa mwaliko. Kuna watu watapewa matunzo sana, mimi nitamtangaza mmoja au wawili.
Umepata nafasi ya kumtangaza umoja kati ya mshindi wa moja au wawili. Kwanza mtoko wako wa leo na uzunguaji.
Ah, nimependeza, mke wangu amejitahidi kunitafutia mavazi ambayo sasa hivi imeonekana ipo vizuri.
Umependeza kaka.
Asante sana.
Fasta fasta shilingi ngapi hapa?
Ah, hapa tuone hesabu haraka haraka hapa. Hapa nimekula 300.
Dola 300. Haya watazamaji, mtajua wenyewe dola 300 au kiongozi katubuga. Sasa kiongozi, hapa Dafesta na kizani hii sio mara yako ya kwanza.
Ndio.
Kipi ya tofauti mwaka huu na miaka mingine?
Mwaka huu maandalizi ni mazuri kuliko mwaka jana au mwaka uliopita, kwa sababu mwaka huu ukiangalia hata ukumbi mwenyewe ni upo vizuri na mazingira, na sijaingia ndani, nimeishia hapa nje, lakini nilivyoangalia tu hapa nje naona kama ndani wapo vizuri mwaka huu.
Kwa hiyo kipi cha kuambia Dafesta mwaka huu? Wamefanya kitu tofauti sana miaka yote iliyo hapo nyuma.
Ndio, ni kwa sababu ya ushauri wa watu, watu wamewaambia wazidi kubadilika, wazidi kuchukua ubunifu. Ubunifu ndio kitu kikubwa katika mambo kama haya. Kwa hiyo tuliwaambia kwamba tengenezeni ubunifu wa tofauti ya Dafesta siku zote. Na ndio maana sasa hivi watu ukienda hapa nje, Dafesta ya mwaka huu hata gari zimejaa, watu wamejaa wengi kwa sababu ya maandalizi yao wamefanya vizuri sana.
Kwa hiyo umewapongeza Dafesta, nikizani wakiona interview pongezi zao kwao. Lakini kiongozi, tofauti na kuwa mgeni rasmi, wewe ni kiongozi wa Leopard, na leo kulikuwa michuano kati ya timu nne. Kulikuwa All Star, kulikuwa Wanapunga, kulikuwa Fimbo na Fimbo na kulikuwa na Rock Island. Nilipata nafasi ya kuongea na kocha mkuu wa Fimbo na Fimbo, akaniambia kwamba yeye yupo tayari kwa yoyote ule. Nikamuuliza, je, mpinzani wako yuko tayari? Akaniambia yeye yupo tayari. Vipi hakuchomoka katika Dafesta mwaka huu kama Leopard?
Ndio, kama Leopard, nikiongelea kama CEO wa timu ya Leopard, hatukuchomoa kwa sababu ya makubaliano ya sisi na Dafesta haikuwa sawa. Leopard ni timu kubwa, sio timu ndogo. Kwa hiyo ukija kuhitaji Leopard pale kuna mikakati yao. Ukifuata mikakati yao na upo tayari kusaini mikakati yao, basi tupo tayari.
Kwa hiyo katika uongozi wa Leopard, Dafesta haikufuata mikakati ya Leopard.
Ndio, Dafesta haikufuata miongozi yetu, tuliwaambia tukapa mikakati yetu, hawakufuata. Kwa hiyo wangefuata mikakati yetu sisi tungeshiriki kwenye ligi.
Lakini kwa mbali niona wachezaji wengi wa Leopard leo wanashangilia. Nikawa baadhi nikanongoneza nongoneza, baadhi yao walisema walitamani sana leo wakuwe uwanjani, lakini uongozi ndo uliamua na wewe ndo uongozi wenyewe. Kwa hiyo maamuzi yako umeona yapo sahihi au vipi?
Ndio, maamuzi yangu hapo sahihi. Najua wachezaji wangu wengi walimind na walitamani wacheze hii mechi au hii tournament ambayo imefanya hapa, kwa sababu ushindi tungeuchukua, lakini wana subira, kwa sababu sisi ndio uongozi, hatukushiriki kwa sababu tunajua na tuna mambo mengi ya kufanya, na hao wapinzani wetu wana subira, yani soon tupo uwanjani.
Mmesikia wapinzani wao wawe tayari soon wapo uwanjani. Na nisikuchoshe sana kiongozi, naona umetokelezea na ni wewe ni mgeni rasmi unahitajika humu ndani. Tuachane na Leopard turudi kama CEO wa King Villa. Vipi King Villa siku hizi haionekani mtandaoni, shida nini?
Ukiongelea King Villa, King Villa ni baba lao. King Villa ni mimi ni TV kubwa na sifanye kazi akina iti. Sifanye kazi, sipo nani kwenye nani, lakini bado nipo na nasikika na kwa sababu nikirudi, nasema nikirudi na waachia kwanza hawa madogo wapambane kwanza, wajipange vizuri kwenye game, kwa sababu mimi nikirudi na wazima tena kawaida.
Umesema ukirudi, maanake sasa hivi umepotea kwenye game au haupo kabisa kwenye game?
Ndio, King Villa TV haifanye kazi sasa hivi kwa mapungufu ya plan tuna, kwa sababu ya sio kwamba eti tumeshindwa kufanya kazi au sio shindwa, tupo, lakini kuna mazingira ambayo tunatengeneza ambayo tunakuja na mfumo tofauti ya hizi TV zote ambazo ziko hapa.
Nikizani wapenzi watazamaji wa King Villa TV, mmesikia kiongozi mkuu alivyoongea na mafans wa Leopard mmesikia. Kwanza akawaambia wamuwe tayari, soon wanaingia uwanjani na King Villa TV mikakati inapangwa. Nisikuchoshe sana kiongozi, na umetokelezea vizuri, nataka uenjoy time yako na asante sana kuwa nawe katika usiku wa leo.
Pia nimeshukuru na nimeona hapa Ramsey TV. Huyu ni ndugu yangu kabisa na ni mchaji wangu, amefungua TV. Hongera sana dogo, pambana.
Na ukihitaji mawazo, ukihitaji idea au ukihitaji ubunifu, njoo nitakupa ushauri. Mimi nimesaidia TV nyingi sana sana sana. Kama kuna TV nyingi zimefanikiwa pale, nimewasaidia. Mimi sio mtu wa sijui kujivunia, sijui amna. Akihitaji mawazo brother nini na nini, njoo nimuelekeze, kafanya hivi, kafanya hivyo, utatoboa.
Ushauri kwa Ramsi TV michezo na burudani, King Villa ako tayari, njoo kaa chini ya kuelekeza mikakati. Kiongozi, neno moja kwa King Villa TV kama wa fans na neno moja kwa wa fans wa Leopard, kwa sababu wana usongo sana na game hapa. Wiki hii wakupata burudani, wiki kesho wapashie neno fulani.
Kwanza tuanze kwenye game ya mpira, kwenye timu ya Leopard. Ndio wachezaji wangu nimewazoesha, unajua kila mwezi nimewazoesha, kila wiki game pamoja na mashabiki. Na leo mashabiki wamemind wengi kabisa kwa sababu kuona hawakupata kitu ambacho wanakihitaji. Mashabiki wetu wameshazoea furaha. Na waahidi wiki ijayo tarehe 6 tupo na game kubwa. Wiki ijayo tarehe 13 tuna game kubwa. Wiki ijayo tarehe 20 tuna game kubwa, na wiki ijayo tarehe 25, tarehe 27 tuna game kubwa. Kwa hiyo wajiandae kuanzia wiki ijayo mpaka tarehe 27 tuna game kali sana. Tukija kwenye King Villa TV, King Villa TV nawaambia mashabiki zangu muwe pale pale, na nawapa wiki mbili, nawapa miezi miwili. Miezi miwili King Villa TV itarudi, na itarudi na kishindo kikubwa, na sasa tumeandaa maandalizi makubwa, tumesajili watangazaji wakubwa na vitu vitakuwa vizuri mpaka wale wote ambao watatamani kufanya kazi na mimi mwaka huu itakuwa ngumu sana kwa sababu mikakati ni ngumu. Kwa hiyo wajipange, na wapa miezi miwili tu King Villa TV hiyo wani tunaanza kufanya kazi, tunafanya kazi kubwa kabisa. Na hizi TV ambazo hazijajipanga sasa hivi zijipange, kwa sababu mimi nikishtua pale, nikiangusha kitu pale, sijui.
No. Baba lao. Baba lao umerudi.
Kwa sababu plani zipo nyingi kichwani, yani zipo nyingi kichwani. Yani hizi plani zangu ningezichukua niwekeze kwenye TV nyingine, kesho natoboa.
No. Wanakuita masterpiece.
Ya, mimi kwa sikopi bro.
No.
Mimi ukienda kwenye TV za ukiingia kwenye King Villa TV, unaweza kuangalia mimi sikopi idea za mtu.
No.
Mimi asiwigi na idea za kwamba sijui fulani fulani amefanya sijui nini, makopa kopa, sijui ile kuna nini, sijui Mr.
Au wigi.
Right na mimi sikopi vitu kama hivyo. Mimi na vitu vyangu ambavyo yani sijawahi kopi kitu chochote kile.
Unaanzisha.
Yani mimi naanzisha na vitu vyangu. Kwa hiyo nimeandaa mzigo wa kutosha. Kwa hiyo wajipange. Nawaambia ukweli, wajipange.
Wajipange sana. Asante sana kwa muda wako, nikizani washabiki wamekusikia na nikutakie usiku mwema leo. Shukrani sana.
Asante, nimeshukuru.